So baada ya kufungua Blender kwa mara ya kwanza kabisa kabisa, tunaanza kuiangalia ndani ya Blender kwamba Blender imeumbwa na nini. Yaani kama nakufundisha namna ya kutumia trekta ili uweze kuanza kulima shamba lako. So hii ndio Blender, na ni kama vile sasa hivi umeingia katika mji fulani hivi mkubwa sana, alafu hujui kona wapi kinapatikana wapi. So nipo hapa kwa ajili ya kukuguide, yani kukuongoza katika huu mji wa Blender ili mitaa karibu yote ya Blender uweze kuingia. So Blender imetengenezwa na editor types tofauti tofauti, na hizi editor types nazosema ni kama hizi blocks ambazo unaziona mbele yako. Hii unayoiona yote hii ambayo nimeishade kwa huo wino mwekundu ni inaitwa 3D viewport, ambapo hapa ndipo utakuwa unafanya kazi zako kwa asilimia karibu zaidi ya 90. Hapa ndio utafanya modeling, hapa ndio utafanyia simulation na kadhalika. Mambo mengi utakuwa unayafanyia hapa kwa sababu ndio ulimwengu wa 3D ulipo. Pembeni huku kuna hii hapa outliner. Hii hapa ni edit type nyingine, outliner. Kazi ya outliner ni ku outline, yani kuorodhesha sensa hiyo, kuorodhesha kila kitu kilichopo katika 3D viewport. Kila kitu. Kwa mfano hapa tayari na vitu vitatu kama unavyoviona. Hii ni kamera, hii hapa ni box ambayo ni cube inaitwa huku, na hii hapa ni taa. Na ukija huku unaweza kuona kwamba kuna kamera, kuna cube na kuna light. Ukiclick inajiselect kama ilivyo. So ilikuwa ipo selected hii cube, tutaacha kama ilivyo. So hii hapa outliner ndio kazi yake hiyo. Na hii hapa chini ni editor type inaitwa properties. Imebeba properties tofauti tofauti. Hapa hivi kwa mfano ukija na kasa yako afu ukaiacha hapa itakwambia kwamba hii hapo inaitwa tool. Ukija hapa chini itakwambia hii hapa inaitwa render, yani kuna render settings. Ukija hapa chini kuna output. Yani ukiacha kasa inakupa maelezo kwamba hapo kuna nini. Na kuna hizi zingine zote nyingi sana. Tutaangalia moja baada ya nyingine kwa utaratibu mzuri kabisa. So kwa sasa hivi zisikupe pressure. Editor nyingine tulionayo baada tu ya kufungua Blender ni hii hapa chini inaitwa timeline. Hii hapa inatumika zaidi katika masuala ya animation. So unaweza uka play, unaweza uka stop, unaweza uka record, vitu kama hivyo na kadhalika. Tutaiangalia tutakapofika sehemu husika. Na vile vile upande huu hapa tuna hizi tools ambazo huwa tunazitumia kwenye mambo mbalimbali. Lakini sasa katika kila editor type tuliyoigusa hapa, ukienda juu ya hiyo editor type upande wa kushoto utaona hapa hivi kuna kama vile kadirisha fulani hivi. Ukienda na kasa yako itakwambia hii ni editor type, lakini ukiclick hapo zinafunguka editor type zote zilizopo ndani ya Blender na zipo katika category nne. Ya kwanza ni general, ya pili ni animation, scripting na kuna data. Wameziweka hivyo ili kukurahisishia maisha, na unaweza ukachanganya changanya, yani ukabadilisha editor type yoyote ukaifanya vile ambavyo wewe unataka. Kwa mfano hii hapa ni 3D viewport ambayo ndio hii hapa 3D viewport ya kwanza kabisa, lakini naweza nikaibadilisha, mfano ikaja kuwa labda movie clip editor. Boom, imebadilika. So sasa hivi kama nataka nifanye mambo ya tracking na nini, manake kazi inayoifanya ni tofauti na ambayo, yani kutokana na editor niliyoiweka naweza nikafanya hiyo kazi. So yoyote hapa unaweza uka click ukafanya iwe vile ambavyo unataka. Na vile vile hapa, ngoja nirudi katika 3D viewport. Ukija hapa kwenye outliner na yenyewe hivyo hivyo unaweza ukabadilisha. Ukija ukiclick hapa, labda unaweza ukasema kwamba hey, hebu badilika kuwa drivers. Itakuwa drivers by the way. Lakini ya turudi kwenye outliner. Hii hapa ni properties na yenyewe the same. Hata hii huku ya chini nyembamba unaweza ukaona nyembamba, lakini vile vile unaweza ukaibadilisha. Lakini hebu tuchukulie hii ya chini tuibadilishe iende katika maybe 3D viewport. Umeona ni nyembamba sana. So ufanyie vipi ili uweze kuimaximize au kuifanya iwe kubwa, kuitanua? Ukija kwenye border ya editor type yoyote inatokea hiyo mishale inayokinzana. Ukiclick na kushikilia hapo hapo, yani kasa yako ukiclick upande wa kushoto kwenye mouse, I mean, ukivuta kuelekea juu unaweza kuona kwamba inatanuka namna hiyo. So yeah, ninarudi katika timeline hapa. Boom. Ukija pia hapa juu ya editor type zisikuchanganye by the way, yale ambayo utayaweka kichwani it's okay, yale ambayo hutayaweka unaweza ukaja baadaye ukairudia tena na hivyo. Yani naona kama vile it's too much, lakini it's okay tu kuelewa vitu kama hivi. Ukija juu ya editor type yoyote pia kwenye border kwa juu unaona kuna kama vile kamsalaba au alama ya kujumlisha inatokea. Uki click afu ukashikilia afu ukavuta, unaona kwamba unatengeneza editor type nyingine ambayo ni mpya. Unaweza uka split hizi mbili. Kwa mfano hapa nina 3D viewport mbili sasa. So hii hapa naweza nikaibadilisha labda ikawa compositor namna hiyo. So hapa nafanya compositing, hapa ninaona katika 3D view. Nikija hapa pia sio tu kupeleka kushoto au kulia, hata chini naweza nikavuta namna hiyo. Unaweza kuona kwamba hapa naweza nikafanya compositing, hii tena nikaifanya iwe labda Python labda namna hiyo. So vitu kama hivyo. Na vile vile ukija kwenye hiyo mistari inayokinzana, uki right click inakuja hii option ambayo inasema kwamba area options. Unaweza uka join au uka swap au uka split. Kusplit tumeangalia kwa aina hiyo ya kuja kwenye kona kamsalaba kanatokea and then unavuta. Lakini pia kwa mfano ukitaka usplit labda vertical, ukiclick hiyo vertical kanatokea kwa kamshale and then itakuuliza unataka usplit wapi? Chini, juu, katika hizi mbili ambazo ndio kamshale kalitokea. So kwa mfano kama ni hapa, ukiclick inatokea. Right click, ukija tena hapa unaweza ukasema horizontal, vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza ukajoin. Kwa mfano hizi mbili nikiclick join inaniuliza ipi unataka uifunge. So maybe hiyo kunataka niifunge hivyo. Na hii hapa labda nikisema join, ya chini ndio ifunge, nita click kwamba ya chini ndio ina join. So vitu kama hivyo. Niki right click namna hii vile vile naweza nika swap, kwa maana hiyo ya kushoto iende kulia, ya kulia iende kushoto namna hiyo. So ikawa hivi. Ni rahisi kiasi hicho. So hizi ni zile ambazo zina vile ambavyo unaweza ukaicustomize Blender vile ambavyo unataka. So unaweza ukatengeneza editors type nyingi uwezavyo, labda kama una screen kubwa sana kuona kila kitu inaweza ikakuruhusu ufanye hivyo. Huku juu kuna hizi tabs kama vile ambavyo unaweza ukawa una Firefox, I mean Chrome, vitu kama hivyo. Huwa kuna tabs mbalimbali ambazo unaweza ukazifungua kwa ajili ya kuwa una browse website tofauti tofauti. Katika Blender pia wametutengenezea hizo kwa ajili, yani kila moja imebeba editor type tofauti kulingana na kazi ambayo unakwenda kuifanya. Kwa mfano sasa hivi tupo hapa katika layout. Ukija kwenye modeling inakupa ruhusa wewe kwa urahisi kabisa kuanza modeling moja kwa moja. Na tayari ipo katika edit mode hii cube ambayo ipo selected. Tutakwenda kuangalia edit mode hapo baadaye, isikupe pressure. So hapa hivi vile vile kuna sculpting, kuna UV editing, kuna texture painting na kadhalika na kadhalika mpaka huku mwisho. Kuna hii alama ya jumlisha ambayo ukiclick inaweza ikanani, unaweza ukatengeneza workspace nyingine. So mfano hapa katika general hizi karibu zote tumeziangalia nafikiri. Hapa kuna 2D, 2D nafikiri labda compositing ipo na rendering. Kwenye 2D pia unaweza ukatengeneza ile unataka, labda tuseme kwamba mimi nataka 2D animation, nataka nifanye 2D animation, then inakufungulia workspace nyingine ambayo itakuwa ina editors type zitakazokuruhusu wewe ufanye 2D animation. Ukiclick tena, ukija labda kwenye VFX, Visual Effects, Ukija hapa utazikuta labda unataka ufanye masking, ya itafunguka Blender na editor types ambazo ipo kabisa customized kwa ajili ya kazi ambayo unaenda kuifanya. So hizo workspace. Lakini kwa sasa tunarudi hapa katika layout, na kama beginners tutatumia sana hii layout. Hakuna haja sana ya kubadilika. Tutabadilika tukifika kwenye UV na nini vitu kama hivyo, lakini kwa sasa endelea kuichezea Blender, endelea kuangalia hizo editor types, itakusaidia. Kama nilivyosema, usikakamue sana kichwa chako mpaka kikauma. Nenda taratibu, utaelewa tukadiri muda unavyozidi kwenda. Asante sana, tuonane katika video inayokuja.